Yes, e bwana, lile vuguvugu la wasanii kujitoa katika record label zao na kuamua kuanza kufanya mishemishe zao wenyewe independently limefunguliwa rasmi kwa mwaka huu 2024, na hii ni kuanzia huko nchini Nigeria, ambapo hii inamhusu msanii Ruger pamoja na record label yake ambayo ilikuwa inamsimamia. Hapa naizungumzia Jonzing World chini ya D Prince, ambayo record label hii inasimamiwa na Don Jazzy ambaye yeye anamiliki pia lebo ya Mavin Records. So what's going on? Niko hapa kujuza haya yote, na kabla ya kwanza nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika entertainment industry na hasa masuala ya muziki. Tuko hapa kujuza haya yote. So kama ambavyo tunajua, msanii Ruger ni mmoja wa wasanii ambao amefanya poa katika hii miaka miwili mitatu iliyopita, na of course ngoma zake zimekuwa hit song barani Africa, na of course amefanya poa sana. So this time around amekuwa akiyafanya haya yote na chini ya uongozi wa record label ya Jonzing World ambayo yenyewe ndio ambayo imemtambulisha kwenye game na vitu vingine kama hivyo. Na usisahau ya kwamba Jonzing World ndio record label ambayo inamsimamia pia msanii Rema ambaye anafanya vizuri sasa hivi global kutokana na kwamba Afrobeat imekubali, na of course na yeye ni mmoja ya wasanii ambao ni most valued sana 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 huko nje. So kumhusu Ruger, Ruger bwana amefanikiwa kujitoa katika record label ya Jonzing World, record label ambayo ilikuwa inamsimamia yeye na muziki wake, na of course na yenyewe ndio ambayo imemtambulisha kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, na hii ni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa akivifanya kuanzia siku ya jana na of course kuanzia wiki chache zilizopita tangu mwaka huu 2024 mwezi huu wa kwanza umeanza. So wiki chache zilizopita tangu huu mwaka 2024 umeingia, Ruger alikuwa akiposti sana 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 kuhusiana na swala zima la mwaka huu 2024 kwamba anataka kuachana na wale watu wote ambao wanamrudisha nyuma kimuziki wake, kimaisha yake na vitu vingine kama hivyo. So hili ambalo tunakuletea hapa ni mwendelezo tu ya yale ambayo haya amekuwa akiyasema kuhusiana na swala zima la maisha yake kimuziki na pamoja na maisha yake mwenyewe personally. So mishale ya jana, mishale ya mchana hapo jana tulishuhudia freestyle ambayo alikuwa ameiachia Ruger, ambapo alikuwa akizungumzia swala zima la yeye kutaka kubadilisha style ya maisha yake, kutaka kubadilisha wale watu ambao kuna ukaribu na kuingiza watu wapya ambao wana positive energy na watamsaidia katika muziki wake, lakini na yeye pia anataka sana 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 kuhakikisha kwamba yeye anajimove yeye mwenyewe kama mwenyewe independently. So mwishoni mwa freestyle hiyo alitaja na kutoa shout out kwa neno ambalo alitamka kwamba Blonde Boy Entertainment. Hiyo inamaanisha kwamba hii ndio lebo mpya ambayo yeye itakuwa inamsimamia katika muziki wake, na hii ni record label mpya in town ambayo inaitwa Blonde Boy Entertainment, ama wengine wanasema Blonde Boy Ru Entertainment. So haijaishia hapo tu, kupitia Instagram hapa katika bio yake ama ukurasa wake ule, katika ile bio kulikuwa kuna segment katika ile bio ya account hii ya Ruger ambayo ilikuwa inamtambulisha yeye kama msanii ambaye yuko signed under record label ya Jonzing World ambayo iko chini ya Mavin Records, ambapo tayari sasa hivi katika ukurasa huo wa Instagram wa Ruger, ile Mavin Records ama hii Jonzing World imeondolewa pale na imewekwa hii Blonde Boy Entertainment. Hiyo inamaanisha kwamba hii ndio record label mpya ambayo itakuwa inamsimamia kijana huyu katika masuala yake mengine yote ya kimuziki, na sio tena Jonzing World chini ya D Prince. So hii inamaanisha kwamba kijana huyu tayari amejiengua ama amejitoa katika record label hiyo. Record label hii ambayo ilianzishwa mwaka 2019 imefanikiwa kuwatoa watu kama kina Rema, msanii ambaye anafanya poa kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo. Lakini this time around Ruger ameamua kujitoa. Nini chanzo cha haya yote ambayo anazungumza sasa hivi? Huenda zikawa ni zile zile issue za kimikataba ama issue za mapato. Kama unavyojua, issue ya mapato kidogo inakuwa changamoto kati ya record label pamoja na msanii, kutokana na kwamba mara nyingi ukiona msanii kama hivi ameamua kuachana na lebo yake ama management yote ambayo inasimamia, issue mara nyingi huwa ni katika swala zima la mapato. Je, ni kwa Ruger na Jonzing inaweza ikawa story hiyo hiyo moja, kwa sababu kama tunavyojua wasanii wengi sana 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 wamekuwa baada ya kufahamu zile njia ambazo zinapitwa na management zao ili kuwafanikishia, lakini pia baada ya kuona ni kwa jinsi gani mapato yao yanapotea, huwa wanaamua tu kuopt na kuamua kujitoa. Tumeiona hii kwa Kizz Daniel ambaye sasa hivi anajiita Kizz Daniel, ambapo alijitoa katika record label ya G Worldwide Entertainment. Lakini pia tumemwona Reekado Banks ambaye alijitoa katika Mavin Records. Tulimuona pia Korede Bello amejitoa katika record ya Mavin Records na vitu vingine kibao kama hivyo.
Hata Tiwa Savage naye pia hayuko tena Mavin Records. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vimetokea nyuma ya pazia ambavyo sisi hatuvijui, na mimi baada ya muda na uhakika kabisa nitakuja kukujuza hapa juu ya nini ambacho kinatokea ama nini chanzo hichi. Na so far hakuna official statement yoyote ambayo imetoka kana kwamba kwa Ruger amejitoa ama ametolewa katika Jonzing World Record Label, kana kwamba kwa sasa hivi Jonzing World hajaachia statement yoyote official, lakini pia kwa upande wa Ruger hajaachia official statement yoyote, ingawa tu imekuwa ni kwa vitendo, kana kwamba kwa zile sehemu zote ambazo tunamtambulisha kama mtu wa Jonzing zote zimekuwa zimeondolewa na imewekwa hii tag ya Blonde Boy Entertainment, kana kwamba kwa lebo hii mpya ndio ambayo inamsimamia yeye katika muziki wake. Je, nini ambacho kitatokea baada ya hapa? Niko hapa kujuza hayo yote. Sio cha kufanya ni kimoja tu, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini kama bado hujajiunga nasi, lakini pia kama umepitwa na mastori mazuri pitia account yetu hii ya YouTube utapata kujua kuona video nyingi sana ambazo zina taarifa nyingi sana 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 kuhusu burudani. So endelea ku stay tuned hapa hapa na mimi Boy Times, na hii ni The Highlands Creation East Africa. Endelea karibia nasi hapa, of course na marafiki, tuendelee kwa pamoja.